Kama vile Eliya alivyotishiwa na Yezebeli, akasema kesho muda kama unataka kichwa chako, lakini ametoka kupigana vita, akasema hakweli, haitawezekana, wacha niende nikafe. Akajilaza kwenye mletemo akafa, akasema afe ili aendelee, lakini Mungu akasema hapana, usife, safari bado ipo, kazi bado ipo. Nawe niko hapa kukwambia, unapotaka unasema nakata tamaa mapema hivi, unakufa na watoto wako wenyewe wadogo namna hii, haujawasomesha, haujawapeleka shule, watoto wako wanakutegemea, tunaye baba tunaye mama, lakini unakata tamaa, unasema kabisa mimi bora nife. Ninakutangazia asubuhi ya leo, hakuna kufa, hakuna kufa. Niko kwenye madhabahu, hakuna mtu kufa hapa, hakuna mtu kuondoka hapa. Hata kama ukapigwa vita akakukanyagia, lakini Bwana anaweza kukuinua tena, anaweza kukurusha tena, kukurusha mipaka mingine, akakuvusha kwenye bahari. Inaonekana bahari yako ni uchumi, ukaona ya kwamba uchumi wangu umekuwa ni mgumu sana, inawezekana ya kwamba sinaona, sioni mbele, lakini niko hapa kukwambia afya yako inaimarika tena, unasimama tena kwa nafasi nyingine. Hata kama walikutukana, hata kama wakasema haufai wewe, hata kama wakaona ya kwamba ni wewe sio muhimu kwenye maisha yetu tulio nayo, lakini nakutangazia kwamba hiyo nguvu ya Mungu inakuinua tena. Hata kama walikuinua kaja kukutangaza maneno magumu, wengine wakainua uchawi wao wakaja kukuroga, lakini asubuhi leo natangaza uzima kwenye maisha yako ya kwamba hakuna atakaye kuroga, hakuna atakaye kupigana, atakaye kupiga tena, hakuna atakaye kutishia. Hiyo nguvu ya Mungu ikajae ndani yako. Wengine wanalia usiku na mchana, ndugu zao wamewaonea, na inawezekana wakati mwingine waliwahudumia vizuri kabisa, lakini wamegeuka, wamekuwa miiba kwao. Inatangaza asubuhi ya leo ya kwamba pamoja na kwamba amekuwa miiba kwako, lakini mwambie Bwana, mimi nakuangalia wewe peke yako, ndio unayeweza kuniinua tena, unaweza kuniondoa kwenye hii miiba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti na kwa damu ya mwana kondoo. Inua mikono yako juu namna hii, inua mikono yako juu namna hii. Kuna nguvu inatembea saa hii, wala usijizuie ndani yako, usijizuie ndani yako. Kunisikia Roho Mtakatifu anasema kuomba, wewe omba. Ukisikia kulia, wewe lia, maana Mungu kuna mahali.